Naomba hasira zote ziishie tarehe 20.
Rudia hapo, rudia hapo tuelewe. Umesema?
Lile goli tuliodhulumiwa kule na CAF.
Ndio.
Naomba hasira zote ziishie tarehe 20. Sio tano tena. Wale wiki 7 ikiwezekana na kuendelea.
7. Sasa bana.
Semaji hii ndio semaji la CAF, sio yule mwingine.
Wewe.
Au sio? Una baya.
Mlete baba, mlete baba.
Ukifa uozi.
Bwana ndugu yangu nashukuru sana. Na kwa sababu leo ni sikukuu, kesho ni Idi Pili na tumeshia tuna furaha. Basi inshallah utamchinja kesho, tutamla supu huyu.
Sawa sawa.
Tutamnywa supu ya Idi.
Kule na ndugu yangu Aziz Ki.
Imeisha hilo. Na nikila naye nitarekodi, utaona kaka.
Ahusike. Haina shida. Na mgonjwa Aucho.
Limeisha hilo kaka.
Aucho Apate supu awe sawa.
Apate supu naye kidogo, awe sawa. Sahihi kabisa. Shukrani sana baba, shukrani sana.
Tarehe 8 azime. Sawa sawa.
Ba.
Mlete.
Sawa. Tumuinue jogoo juu kidogo. Wewe jogoo mbona ulii? Wewe. Hebu lia kidogo.
Hilo jogoo la CAF. Jogoo la CAF.
Wewe. Anaweza kapaa huyu famasiala. Ba, mshike jogoo vizuri. Mshike hapo. Hey, niambie ndugu zangu.
Ni kama amekuja wakati sahihi huyu.
Yes, ni sikukuu umetoka kusema hapa na tumeshinda vizuri. Kwa hiyo hatua inayofuatia ni kwenda kusherekea Idi Pili siku ya kesho. Alafu baada ya hapo tuna ba jogo wangu atarudi kweli huyu? Mbona kama sielewelewi? Tunakwenda kusherehekea Idi Pili siku ya kesho. Tutapiga inshallah. Kwa hiyo tunajiandaa kwenda kusherehekea sikukuu ya Idi, lakini tunafahamu tuna mchezo muhimu sana wa ligi siku ya Jumapili dhidi ya Singida. Hautakuwa mchezo mwepesi. Singida wana timu nzuri na mwalimu mzuri. Kwa hiyo tukitoka hapa sisi wengine tutakwenda kusherehekea Idi Pili, lakini wachezaji straight baada ya kurudi Dar es Salaam watajiandaa na safari ya kuelekea Mwanza kwa ajili ya mchezo huu dhidi ya Singida.
Bila shaka furaha ya wananchi leo imepatikana, wamesherehekea Idi na wamepata furaha hapa.
Lilikuwa ni jambo la muda tu kutokea kwa sababu tuna timu nzuri, na nichukue fursa hii kuwapongeza sana benchi la ufundi kuhakikisha wameiandaa timu vizuri licha ya mchoko ambao tulikuwa nao, game back to back, safari ndefu, lakini wameweza kuiandaa timu vizuri, rotation kidogo baadhi ya maeneo, rotation kidogo kwa aina ya uchezaji kulingana na pitch, na imeweza kutulipa goli 2, tumekwenda robo finali, alhamdulillah.
Ali, mmejibu yale ya mkurugenzi wa jiji la Dodoma kwa vitendo.
Kuna watu wamewakimbia.
Mkurugenzi nimemtafuta hapa sijamuona wallahi. Nimekuja hapa mapema sana na sababu kuja huku Dodoma. Unajua mimi nilipewa ruksa ya kula sikukuu nyumbani. Lakini mkurugenzi maneno yake akanifaa mimi nikaja mpaka hapa. Nimemtafuta hapa sikumuona. Nitaka nimpe mkono, mkurugenzi umeiona Yanga? Lakini naamini ameiona.
Amefanya alichokisema.
Kama hajakuja hapa kwenye TV ameiona Yanga Afrika. Naamini atakuwa amejifunza kitu. Ziko timu unaweza kukutana nazo ukazitambia. Sio Yanga. Yanga sasa hivi ni timu kubwa barani Afrika, timu ambayo inaweza ikaitishia timu yoyote. Tuje tutishiwe nyau na Dodoma Jiji tena jamani, mkurugenzi vipi? Je, mkurugenzi unajua mimi nimetoka kumuelezea mchana. Ana majukumu yake ya msingi ambayo ni mtaalamu. Kama kukusanya mapato madaladala sio mangapi yanaingia pale kwenye kinini kituo stendi ya mabasi, kuangalia Dodoma Jiji, Dodoma hapa kwa mji huu ina vyuo vingapi vya umma, watu wangapi wanaingia wanalipa pale. Mapato ya kusanya amsaidie mama. Kuingia kwenye mpira na kutishia Yanga alikuwa ametukosea sana. Tulikuja leo kumjibu kwa vitendo hapa. Bahati nzuri amekimbia. Lakini tutakuwa tumuonyeshe kwamba Yanga inafananaje unapoitishia.
Ali.
Ulisema leo utaendesha harambee, mtani anateseka vipi, zoezi linaendaje?
Nilitaka kuendesha, bahati mbaya sana nikachelewa kuingia uwanjani. Lakini nimezungumza na wanayanga hapa, zoezi ni endelevu. Tutakwenda kulifanya pia Mwanza. Tutaendesha harambee ya kuhakikisha mtani anapata mshahara kulipa wachezaji. Hii hali anayokwenda nayo sasa hivi sio hali nzuri. Kwa sisi kama klabu kubwa tutahakikisha ule mchezo wa upatu ambao wanaucheza kwa mwezi anapokea mtu mmoja, tuusaidie angalau kwa mwezi huu wapokee watu watatu, ili isije ikatokea tarehe 20 wakala nyoya wakasimamia kanuni tupewe goli 3 na point 3. Sisi mechi hiyo tunataka tufanye jambo letu. Kwa wasije wakatukimbia kwa kukosa mshahara wakasema Yanga wapewe ushindi tu na magoli 3. Tutawasaidia sisi mshahara wa mwezi huu ili tarehe 20 waje wakiwa timamu. Tuna kazi nao.
Mnawasaidia ili wapate ushindani tarehe 20.
Waje, yani ili waje uwanjani. Tukienda hivi hivi wanaweza wasije. Kwa hiyo nataka tuwachangie ili angalau huu mchezo wao wa upatu mwisho wa mwezi huu watoe watu watatu. Mpaka sasa hivi nasikia amepokea Macha majina matatu peke yake. Kachukua Januari, Februari na Machi. Hii hapa ya nne ilikuwa apokee Godfather. Godfather bahati mbaya akapita nayo yule mshahara, akapita nao yule nani yule beki yule mwenye midred yule. Kwa hiyo Godfather naye kama akawa ameyumba hivi.
Kwa hiyo tunahakikisha tunachangisha hela mwezi huu alipo watu watatu. Alipo Godfather, alipo sio na yule nani mwingine anaitwa nani? Huyu akashinda kapita na mshahara wa Godfather huyu kashapokea. Kuna mmoja hapa anatakiwa apate na Elias. Tunataka waje wote wametimia ili tupate nao kazi. Yes.
Atakuwa Saido huyo.
Kipa aje nani? Nani huyu? Mwarabu. Amepitia mazito makubwa, hamjajua wenyewe. Mwarabu kafunga mwezi wa Ramadhani siku 30. Futari na daku ni tende. Tunawaambia funga kwa imani kama Mtume. Wanamlisha futari tende, daku tende. Mwarabu kagoma kuja Kigoma. Mmemuona Kigoma? Sasa tunataka Mwarabu tumpe mshahara wake aje. Maana akitogea yule bwana mdogo tushajua pa kupiga. Yaani tukipata penalti unafunga macho unapiga huku tu. Huku haruki. Yaani unafunga macho, kipa nani? Kipa Ali, piga huku. Goli hilo 100%.
Kamwe umejua mchezo si jamani, kila mpenda soka duniani aliona kilichotokea.
Wewe unaturudisha nyuma, turudisha nyuma.
Kisaikolojia wachezaji kama msemaji, vipi nafasi yako uitumia kwa wachezaji?
Tumeshazungumza nao na uongozi umefanya kazi yake. Kilichobakia sasa hivi ni wao kwenda kupambana tuweze kushinda mataji ambayo wanafuatia ligi na kombe la FA. Basi
Baada ya kushinda kwenda robo finali, bila shaka yeyote atakayekuja mbele huko.
mashindano haya, I have to be very clear hapa. Mashindano haya ya CRDB Federation Cup zimeingia timu 8 robo finali. Zimeingia timu 8 robo finali. Lakini ndani ya nafsi zetu tunayemtafuta anajijua, ajiandae.
Mmoja amekimbia Ali.